Hivi na iko hivi na hakuna vingine inaweza kuwa. Deputy President Gladys Wanga, my sister. Deputy President wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki. 2027 tunapiga kura, lazima Rais William Ruto akuwe pale mbele kama rais. Running mate wake atakuwa Kithure Kindiki na ndio akuwe deputy president. Then tuendelee na tusimame na William Ruto na tusukume William Ruto, tusukume William Ruto, kwa sababu ile kazi inafanywa na William Ruto sio kitu ya kuchezwa nayo. Tushikilie Rais William Ruto afanye kazi mpaka amalize. William Ruto akimaliza kazi atuambie, jamani, mahali nimefika Nimrod. Kwa sababu mpaka tuongee hii maneno. Mahali imefika, naweza fikiria sasa tuanze kupangana masaa yangu ya kwenda nyumbani ikifika. Halo? Siku hiyo ikifika hatutakuwa tunatafuta president. Halo? William Ruto akisema anaenda nyumbani, ile uchaguzi ingine huko mbele, hatutakuwa tunatafuta president, ndio tutakuwa tunatafuta deputy president. Kwa sababu president tuko naye already. Saa hii president ni Ruto, deputy president ni Kithure Kindiki. William Ruto akimaliza taamu zake akiwa na Kindiki nyuma yake, alafu Ruto ifike siku yake ya kwenda nyumbani, already Kindiki anasoma tu step moja, anaingia president, alafu Wanga na ile matimu mengine wanafikiria wakuje wafanyie interview ya kuwa president. Na mimi ndio nitakuwa chairman wa panel ya kufanyia watu interview ya kuwa deputy wa Kithure Kindiki. Mimi ndio nitakuwa chairman ya kufanyia watu interview ya kuwa deputy president wa Kithure Kindiki. Sio imelala namna hiyo?